Yes, it's another time. Hello mwanafamilia wa Goja Media, lakini pia mwana michezo kindakindaki. E bana, leo ni siku nyingine tena tupo hapa kwa ajili ya kukuletea zile habari ambazo zimegonga vichwa vya habari, lakini pia zile taarifa za motomoto kuhusu usajili kunako klabu ya Simba Sports Club. E bana, kabla sijaenda kukufahamisha nini kinaendelea, nafikiri unaona hapo picha ya tajiri Mo Dewji anauliza mko tayari? Yani mko tayari? Kuna kitu kinakuja, mko tayari kukipokea? Kabla sijaenda kukufahamisha nini kinaendelea ama nini kinakwenda kutokea, naomba kwanza usubscribe kwenye channel yetu ya Goja Media, lakini pia uturn on all notification ili uwe mwana familia wa kwanza kabisa kupata update zetu pindi tu tunapokuwekea hapa. Lakini pia usiache kuangalia, usiache kutufuatilia kila siku, kwa maana sisi tunakupa kilicho bora zaidi. Bana, tunafahamu wote kwamba Simba Sports Club wameelekea kule nchini Rwanda kwa ajili ya kujiandaa ama kwenye mashindano ya Kagame Cup, lakini pia ni kama wanafanya maandalizi kwa ajili ya msimu ujao, ni kama pre-season wanafanya kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao wa 2026 2027. Lakini tunafahamu kwamba, ama kama wewe ulikuwa ufahamu, mimi ndo nakufahamisha kwamba Feisal Salum Abdallah Fei Toto tayari yupo Msimbazi na anapanda ndege. Feisal Salum nafikiri anaondoka leo kuelekea kule nchini Rwanda, kwa sababu hakuondoka na klabu, yeye ataondoka peke yake kuelekea huko nchini Rwanda. Sasa Mohamed Dewji ameposti kwenye mtandao wake wa Facebook, anauliza kwamba mko tayari? Unafikiri anauliza kwamba mko tayari kufanyaje ama mko tayari kufanya nini? Tungoje kwamba tuko tayari kufanyaje, kwa maana Mohamed Dewji tajiri ambaye ametoa pesa nyingi sana kumnasa ama kunasa saini ya Feisal Salum Abdallah Fei Toto, na Fei Toto ndo habari kubwa ama gumzo kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa, kwa maana amejiunga na timu ambayo imekuwa ikimtafuta kwa muda mrefu na ni timu ambayo ni kubwa. Lakini pia Feisal Salum Abdallah ni mchezaji ambaye amekuwa akiwindwa na timu yake ya zamani kwa maana ya Young Africans, na tunafahamu wote kwamba Young Africans ni watani wa jadi na Simba Sport Club. Kwa hiyo linapotokea swala la mafanikio ama kutakiana mema, Young Africans hawawezi kuwatakia mema Simba Sports Club, lakini pia Simba Sports Club hawawezi kuwatakia mema Young Africans, japo hizi timu ni timu ambazo zimekuwa na utani, lakini utani wao umegeuka kama chuki. Kwa hiyo hawawezi kutakiana mema linapotokea swala la kunasa saini ya mchezaji kama Feisal Salum Fei Toto. Fei Toto ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji hatari sana, na ni mchezaji ambaye ana uwezo wa hali ya juu sana. Yani kibongobongo, Feisal Salum Abdallah ni mchezaji ambaye yani sijui tunaweza kusemaje, lakini ni mchezaji mkubwa sana Feisal. Kwa hiyo Mohamed Dewji ameposti kwenye mtandao wake wa Facebook, anauliza kwamba mko tayari, kama unavyotazama hapo kwenye video yetu hapo kwamba mko tayari. Unafikiri nini kinaendelea ama nini kinakwenda ku happen? Yes, nini kinakwenda ku happen? Unafikiri tajiri anataka kutuambia nini mpaka anatuuliza kwamba tupo tayari? Tukumbuke kwamba amemwaga pesa mingi sana, amevunja kibubu Mohamed Dewji kwa ajili ya kunasa saini ya mchezaji Feisal Salum, na sio tu hivyo, amevunja pia kibubu na ametoa pesa mingi sana kwa ajili ya kunasa saini za wachezaji mbalimbali kutoka barani Afrika ambao bado hawajatambulishwa pale Msimbazi, ambao bado wamewekwa kama surprise. Kama tunavyoona ama tulivyoona, wametambulishwa wachezaji ambao ni wa hapa hapa ndani ambao hawana maajabu sana, na hii ni kawaida ya vilabu vyetu vya Simba na Yanga hapa Tanzania, vimekuwa na utamaduni huo wa kutambulisha wachezaji ambao ni wa ndani, wachezaji ambao wale ni wana uwezo wa kawaida sana. Na wale wachezaji wakubwa wamekuwa wakitambulishwa ama wakitambulishwa kama surprise. Yes, wamekuwa wakitambulishwa kama surprise, pengine mpaka kwenye zile sherehe za kuadhimisha siku kama siku ya kilele cha mwananchi ama ile siku ya Simba Day, ndio imekuwa siku kubwa kutambulisha wale wachezaji wakubwa sana ama wale wachezaji ambao wanatikisa ama wanategemea kufanya makubwa kwenye klabu ama Kwenye ligi yetu ya Tanzania. E bana, mimi ni nani nisikupe kilicho bora? Mimi kazi yangu ni kukupa kilicho bora. Make sure una subscribe, unakuwa mwanafamilia wa kwanza kupata update zetu. Mimi kazi yangu ni kukuletea zile habari ambazo zimegonga vichwa vya habari, zime make headlines, ama zile habari ambazo ni za motomoto kabisa na ni za ukweli na uhakika. Keep watching, endelea kututizama, endelea kutufuatilia, lakini pia usiache kuweka komenti yako hapo. Unafikiri Mohamed Dewji anataka kutuambia nini mpaka anatuuliza kwamba tuko tayari? Tuachie komenti yako hapo, wewe kama mwanafamilia wa Goja Media, lakini pia mwana michezo ama mwana Simba Sports Club, hata kama ni mwananchi pia unaweza kuacha komenti yako hapo kwamba unaonaje kwamba Mohamed Dewji maybe anataka kutuambia nini. Yes, we love you.